Mbona iko sawa vile tunataka tuzungumzia kuhusu kanisa lenu la Sainte Montagne hapa?
Ndugu yangu, mbona iko sawa vile hizo maisha zinakusumbua? Ni nini haiendeke?
Dada yangu kabisa, hii siku mambo haikamate, mambo iko magumu sana.
Kwa nini unakata tamaa? Hakusikia ujumbe wa Askofu Bodo Mulolo Upako, mwanzilishi wa kanisa la Kipentekoste Sainte Montagne?
Mchungaji wa kanisa la Sainte Montagne tena amefundisha kuhusu nini?
Amesema hivi, yeyote anazoea kupiga magoti mbele ya Bwana wa majeshi anaweza simama mbele ya aizuru mtu gani na aizuru majira gani.
Hapo ni kusema unatafuta kuniambia kwamba kusudi mtu abarikiwe anapaswa tu piga magoti mbele za Bwana wa milele tu?
Ndiyo ndugu yangu, baraka zote zilizo njema zinatokana tu kwa Bwana wa majeshi, kama vile imeandikwa ndani ya kitabu cha Zaburi 75 mstari wa 7 hadi wa 8. Baraka hazitoki mashariki ama kaskazini, lakini baraka zatoka kwa Bwana wa majeshi. Sikiliza tena ufunuo mwingine ya mchungaji Bodo Mulolo Upako. Kwa siku hizi, aina ya upendo ambao Mungu anataka kuona ndani mwako ni upendo wa kulinganisha na kupigania. Ni kusema utampenda Bwana Mungu wako sio kwa moyo wako tu, lakini utampenda zaidi ya jinsi watu wengine wanampenda. Yohana 21 mstari wa 15.
Kweli kanisa la Mlima Mtakatifu linajitofautisha. Hili kanisa linapatikana wapi na mpango wake ni gani?
Kanisa la Kipentekoste Sainte Montagne inapatikana pa Venisa yo Pandendere, sio mbali na Nyawera. Mpango wake ni huu: kila siku tangu saa 12 hadi saa 1:30 ya asubuhi kuna ibada ya asubuhi. Kila siku ya pili na ya nne tangu saa 10 hadi saa 12 jioni kuna ibada. Kila Jumapili kuna ibada nne. Ibada ya kwanza ya Kiswahili tangu saa 2:30 hadi saa 4:30 za asubuhi. Ibada ya pili ya Kifaransa tangu saa 4 na dakika 35 hadi saa 6 na robo. Ibada ya tatu ya vijana tangu saa 9 hadi saa 10:30 za jioni, na ibada ya nne ya maabudu tangu saa 10:30 hadi saa 12 ya jioni.
Sikilizeni enyi wakaaji wa mji wa Bukavu na kando kando yake, neno la Mungu linawajia ili murithi ufalme wa mbingu kupitia kanisa la Kipentekoste Mlima Mtakatifu.
Utampenda jirani yako kama vile anavyojipenda mwenyewe. Usilotaka wakutendee, vile vile usimtendee mwingine. Haya ndiyo mafundisho ya muhimu ya Askofu Bodo Mulolo Upako, mwanzilishi wa kanisa la Sainte Montagne. Marko 12 mstari wa 30 hadi 31.
Kwenye Mlima Mtakatifu uwepo wa Bwana watosha.